Umejileta mwenyewe hapa nije kuitafuna askirimu ya Bakhresa Bolkon.
Ah. Yaani Bolkon. Hivi wewe mwanamke unaniona mimi ni mpumbavu, si ndio? Unaniona mimi ni chizi? Eh? Marehemu ni mpumbavu wewe.
Yii, fumula fumula. We mzee Jenga Moyo wewe, bado unasubutu tena mimi kuniita mpumbavu, si ndio maana yake?
Ndiyo, wewe ni mpumbavu. Kumbe huyo mtoto sio wangu. Zaituni kumbe sio mtoto wangu. Kumbe ni mtoto wa Black.
Mama, hizo habari umezijuaje? Ilikuwa siri hiyo, umeijuaje hiyo siri wewe?
Aha, kumbe ilikuwa siri, si ndio? Wewe si ulitaka kuniua wewe? Eh? Ulitaka kuniua eti kisa wewe si umekufa, si umefanyaje? Kumbe huyo mtoto sio wangu. Kumbe huyo mtoto ni wa Black, na wewe ulitaka kuniua. Na hiyo siri ulitaka iendelee mpaka lini?
Wewe nilitaka kukuua kwa sababu moja tu, kwa sababu wewe ulinishauri mimi nikatoe mimba. Hiyo mimba ndio imesababishia mimi nikafa, lakini mtoto wangu akabaki, akalelewa mpaka leo. Kwa hiyo mimi naishi katika mwili huu wa mwanangu mpaka kieleweke, na kama we haunitaki lazima na we nikuue, kwa sababu we ndio ulionishawishi. Haijalishi huyo mtoto ni wako ama sio wako, lakini we ndiye sababu kwa nini unishawishi mimi nikatoe mimba.
Hivi wewe Bimwandanda wewe, hivi unajielewa kweli wewe eh? Sasa nikwambiaje wewe Bimwandanda eh? Kifo wewe ni halali chako, kifo ni halali yako, kwa sababu wewe ni msaliti. Nilipokuambia ukatoe mimba na ukafa, kifo ni halali yako, kwa sababu umeamua kunisaliti, ukashinda kuvumilia kwa mimi na wewe tuje kumpata mtoto wetu wa halali, mpaka kwenda kulala na rafiki yangu kipenzi. Unajua kabisa huyu ni rafiki yangu, lakini wewe ukaenda kulala naye ili upate mtoto tu. Na ndio maana nakwambiaje, wewe kifo ni halali yako.
Hebu nisikilize we mzee Jangamoyo, hivi unajua kwa nini sisi tulikaa muda mrefu pasipokuwa mimi kushika mimba? Kwa sababu damu yako na damu yangu mimi ni vigumu, ni vita ya tatu ya dunia ili mimi nishike mimba. Sawa? Ina maana tungekaa miaka miaka, hata kama ungenioa mpaka sasa hivi tusingeshika mimba, mimi nisingeshika mimba nikakuzalia we mtoto. Kutokana na damu yako na damu yangu ni ngumu, lakini mimi na damu ya Black inaendana, na ndiyo maana nikatoka hapa nikaenda kumuomba shemeji Black anipe mimba nidanganye kuwa ni ya kwako.
Yaani wewe usiendelee kuongea huo upumbavu, kwa sababu masikio yangu unayafumula. Nasikia tu ngwi ngwi kwa huo ujinga ambao unaongea. Na kinachoniuma mimi, unataka kuniua kwa kosa ambalo adhabu nilokupa inaendana na kosa lako la usaliti. Bimwandanda, hilo kitu ambacho umefanya inaendana na kosa lako la usaliti. Sasa nikwambiaje, usinifuatilie kwenye maisha yangu, usinifuatilie. Kama zawadi ya usaliti ni kifo, basi zawadi uliyopata inakufaa, inakutosha kabisa. Sawa?
Yaani mimi unaniambia kifo ni halali yangu? Kifo ni kama zawadi kwangu. Hivi we mzee Jenga Moyo, mtu akupendaje we mzee Jenga Moyo? We usingeweza kunipa mimba. Nguvu zako zenyewe kisoda mzee Jenga Moyo, mimi nakujua. Ina maana mimi nisingefanya hivyo kimapenzi ili kukudanganya huyu ni mtoto wako, we ungeniacha wewe ukiamini kwa mimi siwezi kushika mimba. Lakini leo mimi nimeenda kufanya maujuzi yangu, maufundi wangu, manganganga yangu, lakini wewe leo hujui, si ndio wewe?
Ah, eti mzee, eti manganganga. Mimi nilikuwa nashangaa huyu mtoto mbona mweupe sana eh? Mbona nywele zake kama za Kiarabu zinashuka mpaka humu? Kumbe ni mbegu ya Black mwenye midevu mingi eh? Yani
licha ya yote ambayo nimeyafanya mimi nimeyazungumza, acha niombe samahani, lakini sikuwa na lengo mbaya mzee Jangamoyo. Lengo langu mimi zuri, so baya, zuri.
Nilitaka mimi wewe unipende, useme nimekuzalia mtoto, Bi Mwandanda kazaa toto, lakini damu yako na damu yangu ilikuwa haiendani. Hivyo ni ngumu sana kushika mimba kati yangu mimi na wewe, na ndiyo maana Black akatia mbegu, mbegu yenyewe ikazaa tunda, lakini huu ni mtoto wako.
Ukome wewe Bi Mwandanda wewe. Koma, na ukipata mtoto uzae, sawa? Huyo mtoto kwanza sio wangu, na hiyo thamani yake ya kiupuuzi upuuzi namna hiyo mimi siitaki. Sitaki, siwezi kukusamehe. Kama wewe ulivyokuwa hutaki kunisamehe mimi nilipokuomba samahani, na wewe pia sitaki kukusamehe vile vile.
Mzee Jangamoyo, usinifanyie mimi hivyo. Mimi nakupenda. Nimefanya yote hivyo kwa ajili yako, kwa sababu mimi nakupenda. Unadhani kulala na huyo Black ndio nilimweka moyoni? Nilitaka tu hanipe hiyo mimba. Nikaila ice cream yake ya Baharesa Balcony siku moja tu, na siku hiyo hiyo nikapata mimba. Sasa wewe balcony yako nimekula zaidi ya miezi 4, lakini hakuna hata mimba. Kwa hiyo mimi nakupenda wewe. Ile balcony nililamba tu kwa bahati mbaya.
Hivi wewe Bi Mwandanda, nikwambie mara ngapi kuwa huo msamaha wako wa kiufumulaji mimi hautanifaa, wala hayo maneno ambayo unaongea hapo mimi hayatanifaa. Lakini ninachokitaka mimi, kwa kuwa wewe una makosa yako na mimi na makosa yangu, ninachokitaka mimi, sioni sababu ya wewe kuendelea kuliongoza joka kufanya mauaji, eh? Wala sioni sababu ya kuchukua hayo maroboti, eh? Wala sioni, eh? Kwa kuwa JM aliingiwa na tamaa za mambo yake, lakini wewe umekuja kuchukua pete kwa ajili ya kulipiza kisasi, na iko kisasi chenyewe sioni faida yake kipindi wewe una makosa na mimi pia na makosa.
Yaani unamaanisha nini? Mbona sijaku Ehe, odi. Nani? Black huyo? Black anaingia.
Yaani wewe ukiona hivi tu wapenda nao waenzi waenzi wako ndani peke yao wanafanya mazungumzo, ujue wanataka kukumbushana zamani, si ndio? Si ndio wewe mzee Jenga Moyo? Yaani wewe unakuja tu unaanza kuongea ujinga hivi. Black, ukahisi hiyo siri itajificha kwa miaka mingapi? Mimi sitajua kuwa wewe na huyu Bi Mwandanda mlitoka kimahusiano, na wewe mtoto wako ni huyu Zaituni ambayo Bi Mwandanda anajificha katika mwili wake. Kumbe ni Zaituni ni mtoto wako. Ina maana Black wewe ulitoka na shemeji yako, si ndio? Aha, hatimaye umeijua siri yangu sasa. Na mimi pia nimefanya hivyo kwa kulipiza kisasi. We mwenyewe ulitembea na Bifeti na ukazaa mtoto, na hata Kisamvu pia mimi sio mwanangu, bali ni mtoto wako wewe hapo.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha Gadafmtaa.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha Gadafmtaa.
Njoo tufurahie na uzo mkubwa, ila jina ndoana